Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki msikilizaji na mfuatiliaji wa somo hili la vita vyetu vya rohoni. Leo tutazungumza juu ya kuangusha ngome za fikra, ngome za mawazo ndani ya moyo, ndani ya ubongo, ndani ya nafsi ya mtu. Kote huko kunaweza kujengeka fikra. Ndio maana anasema yule mfarisayo alipokuwa anaomba alisema moyoni mwake. Aha, tunaona kwamba kuna mazingira mtu anaweza kuamua kutoka moyoni, anaweza akatenda kutoka moyoni, lakini pia anaweza kuamua kutokana na fikra alizozitengeneza katika mfumo wake wa kufikiri, mfumo wake wa kuwaza. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa pili sura ya 10, nitaanzia mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Mstari wa 4, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Okay, ngome gani? Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Vita tuliyonayo katika ulimwengu wa roho, nilieleza katika masomo yaliyopita kwamba tupo vitani. Neno la Mungu linasema tunashindana. Biblia ya Kiingereza inasema our wrestling match ni kama vita ya mieleka. Vita inayohitaji nguvu, sio vita simple, sio vita lele mama. Ni vita au ni mashindano ambayo mwisho wa siku yanatafuta mshindi. Hasa mashindano yetu sisi yanapambana dhidi ya ufalme wa giza, ili anayeshinda ndio atawale. Kwa hiyo endapo shetani anataka kutawala uchumi wako, unapopambana naye, unaposhindana naye, maanake unaposhinda unaweka ufalme wa Mungu kwenye uchumi wako. Unaposhinda, kama shetani alikuwa anatawala afya yako, unaposhinda manake ufalme wa Mungu unatawala afya yako. Kama mapepo yaliingia ndani ya mwili wa mtu, unapopambana nayo, unapoyakemea, unapoyashinda, basi ufalme wa Mungu unaingia ndani ya mtu, kama tulivyoona katika somo lililopita. Lakini leo ninakuonyesha kwamba eneo jingine la mashindano, eneo jingine la vita ni katika fikra za mtu, ni katika elimu. Maana elimu ndio inatengeneza mfumo wa fikra ndani ya mtu. Ndio maana ukuta kuna watu kama wanasayansi wakubwa hawaamini uwepo wa nguvu za Mungu, hawaamini uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu fikra zao zimejengwa katika elimu ya kuthibitisha vitu vinavyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa neno la Mungu linatuambia kwamba katika dunia hii tunayoishi, tunaishi kimwili, tunaenenda katika mwili, tunaonekana kimwili, tunafanya mambo mengi kwa mwili. Hata unapomsifu Mungu tunapiga makofi, tunatumia sauti, ni mekanizmu za kimwili. Lakini linapokuja swala la kupigana na shetani, swala la kushindana na yule mwovu, tujue kwamba vita vyetu havifanyiki kwa jinsi ya mwili. Hatupigani na mtu kama ana mapepo, hatuanzi kumpiga ngumi ili mapepo yatoke. Kama ni mchawi, hatuanzi kumchapa viboko ili ushirikina utoke ndani yake. No, vita vyetu vipo katika ulimwengu wa roho. Na ni katika mfululizo huu ninakuwa ninakuonyesha maeneo kadha wa kadha. Leo ninataka tudili na eneo la fikra. Anasema mawazo au ngome za mawazo na ambayo yanajiinua kinyume na elimu ya Mungu. Haleluya. Yanajiinua kinyume na elimu ya Mungu. Lengo lake ni nini? Yanapojiinua kinyume na elimu ya Mungu, nitakuonyesha kinachotokea. Zaburi 119 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, umewakemea wenye kiburi, wamelaaniwa waendao mbali na maagizo yako. Katika eneo la fikra, shetani jambo la kwanza anatumia silaha ya uongo, na Biblia inamweleza wazi kwamba shetani ni baba wa uongo. Siku zote hutumia hila, hutumia uongo ili kufanikisha kumteka mwanadamu. Hata akiingia katika kumuonea kimapepo, hata akiingia katika kumuonea katika afya yake au katika eneo la uchumi, la kwanza lazima aingize uongo. Mwanadamu atakapokubaliana na ule uongo, mwanadamu atakaposhawishika na ule uongo, ndipo laana inaingia kwenye maisha yake.
Laana ni nini? Laana kwa lugha rahisi ni kuondoka kwa control ya ufalme wa Mungu kwenye eneo husika. Kama uchumi wako, hata kama unafanikiwa, ila kama unafanikiwa kwa sababu umeenda kwa waganga kienyeji, kwa sababu kuna majini umeweka dukani, maana yake biashara yako ipo katika laana. Ndio maana kuna watu ni watenda mema lakini hawataenda mbinguni kwa sababu wamemkataa Yesu. Maanake wanaishi kwenye laana hata kama maisha ya ulimwengu wa kawaida ya mwili wanafanikiwa. Maanake sasa laana ni kule kuenda mbali na maagizo ya Mungu. Na ndicho shetani anachotaka siku zote. Anapoleta uongo ili tuache kumwamini Mungu, ili tumkaidi Mungu, ili tumwasi Mungu, ili tusimsikilize Mungu. Tunapokaa mbali na Mungu, maanake tunaenda mbali na maagizo ya Mungu, tunaingia kwenye laana. Na Mungu anawapinga wenye kiburi. Unafahamu malaika wa uasi, nini kiliwapata walipoinuka kwa kiburi kutaka kuabudiwa? Kwa hiyo shetani lazima atumie uongo aweze kumshawishi mtu, na huingiza uongo kidogo kidogo, hatimaye ngome inajengeka. Ngome inajengwa kwa matofali, ngome inajengwa kwa mawe, lakini kabla ngome haijakamilika kuna mfumo wa kidogo kidogo. Anasogeza tofali, anasogeza mchanga, anasogeza jiwe. Hatimaye ngome ya fikra inaimarika. Ndio maana neno la Mungu linasema, neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Hii ni Wakolosai 3:16. Kwa nini neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwetu? Neno la Mungu linapojaa ndani yetu, maana yake shetani anakosa nafasi ya kuingiza neno lake. Neno la Mungu linapojaa ndani ya mioyo yetu, maanake ushawishi wa shetani unakosekana, nafasi inakosekana ya kukaa ndani ya fikra zetu, ndani ya mioyo yetu. Neno la Mungu linasema hivi, tukiangusha kila fikra na kila kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu. Shetani yupo kwa ajili ya kupindua elimu ya Mungu. Anafahamu kabisa atakapopindua elimu ya Mungu ndipo wewe unaweza kuanza kutenda mapenzi yake. Ndio maana sehemu nyingine anasema renew your mind. Mfanywe upya nia zenu. Nia zetu ziwe za kumtafakari Mungu. Nia zetu ziwe za kutenda mapenzi ya Mungu. Nia zetu ziwe tutafakari yaliyo juu Kristo aliko. Kwa nini? Kwa sababu tukitafakari yale ambayo shetani anatupatia yanatudiverge, yanatuondoa kwenye mstari wa Mungu na hatimaye tunafanyika kuwa mateka. Turudi kwenye Wakorintho wa pili sura ya 10, nataka uende ule mstari wa 5. Anaelezea hii vita ya kuangusha ngome. Anasema tunaangusha kila kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya! Kila fikra yako lazima tuiteke nyara ili tu iweze kumtii Kristo. Na kumbuka neno la Mungu linasema ili uweze kuteka chochote lazima yule anayelinda ile fikra uwe na nguvu kuliko yeye. Shetani ameweka mapepo ambayo yanatengeneza mfumo wa fikra, ambayo yanatengeneza mfumo wa mawazo na utendaji. Sasa tunachofanya ni kuteka kila fikra ipate kumtii Kristo. Tunateka vipi? Tunaangusha vipi? Hebu nitakupa mfano. Kwa mfano kwenye eneo la mafundisho, eneo la kwanza ambayo Yesu mwenyewe alishasema kwamba kutakuwepo na manabii wa uongo, kutakuwepo na walimu wa uongo. Petro ameonya, anasema nyakati za mwisho yatatokea watu watafundisha mafundisho ya mashetani. Watakuwa na sura kama ya utauwa, lakini wanazikana nguvu za Mungu. Watakuwa wana muonekano, akiongea, akishusha point, unaona kabisa anaongea point, anaongea mambo ya kimungu. Lakini utakapojifunza mambo haya nayokuambia, utakapojifunza neno la Mungu likakaa kwa wingi ndani ya moyo wako, utakapomwachilia Roho Mtakatifu, tawala moyo wangu, tawala mawazo yangu, utagundua na utaona una uwezo wa kutofautisha hila za mwovu na utaweza kupima kila roho. Maana neno la Mungu linasema tusiamini kila roho, ila tuzipime. Tunazipimaje? Huwezi kupima kama huna neno la Mungu, huwezi kupima kama huna Roho Mtakatifu. Lazima Roho akuwezeshe kupitia neno la Mungu ndani ya moyo wako uweze kupima hizo roho. Haya, angalia hao wanaokuja kwa staili za kuingiza hila za mwovu. Hata tukianza kwa Adam na Eva, Shetani aliongea na Eva akampa maneno ya ushawishi, aliongea logic. Akamwambia Mungu anajua mkila tunda hili mtafanana na yeye, mtakuwa kama yeye. Eva akaona Hili ni jambo jema. Akajaribu. Ule ni ushawishi umekuja kwa sura nzuri, lakini mwisho wa siku wakaingia kwenye laana. Laana ipi? Laana ya kuenda mbali na maagizo ya Mungu. Kwa mfano, mtu anaweza kutwist maandiko. Akasema hivi, Mungu atusaidie sana. Nimesikia mtu anasema hakuna haja ya kuhubiri, hakuna haja ya kuchangisha michango kwa ajili ya kwenda kuhubiri Sudani, kwa ajili ya kwenda kuhubiri Lindi, kwa ajili ya kwenda kuhubiri Mafia au sehemu yoyote ile. Sasa uongo unapokuja, ushawishi wa shetani unapokuja, lazima uwe na neno la kuweza kuushinda ule ushawishi. Ndio maana hata Yesu akiwa kule nyikani, shetani alikuwa anakuja anamwambia, kama we ni mwana wa Mungu, badilisha jiwe liwe mkate. Yesu anamwambia imeandikwa. Kama we ni mwana wa Mungu, jitupe, maana malaika watakuja kukudaka. Yesu anamjibu imeandikwa. Huo ndio umuhimu wa kuwa na neno la Mungu ndani ya moyo. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya moyo wako, utamshinda shetani. Cha kwanza tunamshinda shetani kwa sababu neno la Mungu lipo ndani kwa wingi, sio kidogo. Mkristo ambaye hana neno la Mungu ni rahisi kudanganyika, ni rahisi kushawishika. Sehemu nyingine mtu mwingine nikamsikia anasema hakuna haja ya kuomba, hakuna haja ya kufunga na kuomba, kwa sababu kabla mjaomba Mungu ameshajua na ameshajibu. Mambo haya kama huna neno la Mungu ndani yanaweza kukubeba na upepo, ukajikuta umepotea kabisa, ukajikuta umepotea kwenye ramani, ukajikuta umemwacha Mungu zamani sana. Uwepo wa Mungu ukakuta haupo kwenye maisha yako kwa sababu umesikiliza mafundisho ya mashetani. Neno la Mungu linasema wazi ya kwamba ombeni bila kukoma. Yesu akasemaje? Imewapasa kumwomba Mungu pasipo kukata tamaa. Yesu anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Angewafundisha wanafunzi wake kukaa kimya wasiombe kama hakuna umuhimu. Anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Na yeye kila siku asubuhi, alfajiri mapema, anaamka kwenda kuomba. Ukisoma nyaraka za mitume, ukisoma vitabu vya Injili, utamwona Yesu akifanya nini? Akiomba. Wakati mwingine anajitenga peke yake faragha anaomba. Wakati mwingine anaomba na wanafunzi wake, kwa sababu anafahamu kwamba Mkristo hawezi kuishi pasipo maombi. Mwana wa Mungu yoyote hawezi kuishi pasipo maombi, kama Yesu mwenyewe aliomba, kama Yesu mwenyewe alifunga. Who are you not to fast? Who are you not to pray? Wewe ni nani hata usiombe? Lazima uombe, ujue janja yote inakufanya usimwombe Mungu. Janja yote, mafundisho yote ambayo yanakufanya upuuze swala la maombi. Mwingine anasema haina haja ya kuomba. Unaweza ukakaa tu dakika moja ukasema asante Yesu, inatosha. Kuna maombi ya kumshukuru Mungu, kuna maombi ya kumwita Mungu, kuna maombi ya aina mbalimbali. Lakini katika vita hii nataka uelewe kwamba shetani anatumia mafundisho potofu. Tena wakati mwingine anatumia watu unaowaamini, watu ambao unawapenda, ili kupitisha uongo wake. Lakini uelewe jambo moja, kwamba shetani hujifanya kama malaika wa nuru ili aweze kufanya mambo yake ya uovu. Kama anajigeuza awe malaika wa nuru ili anapozungumza na wewe uone kwamba huyu ni mtu mwema, uone kwamba huyu ni malaika mzuri. Lakini neno la Mungu linasema hatutaacha kuzijua fikra zake, tukiwa na neno ndani, tukiwa na Roho Mtakatifu. Mapepo unaweza ukayakemea yakakwambia tuko 80, kumbe yako mawili au liko moja. Au ikakwambia tumetumwa na bibi, mara tumetumwa na shangazi, mara tumetumwa na mchungaji, mara tumetumwa na mzee wa kanisa fulani. Lengo lake ni kuwavuruga. Linatumia uongo kuwavuruga. Linaweza likaongea uongo fulani ambao hujawahi hata kusikia, likazusha mambo magumu juu ya mmoja wenu, likasema vitu ambavyo havijawahi kuwepo ili tu kuwatoa kwenye reli. Badala ya kukemea mnabaki kuwaza, hey, kumbe huyu ndugu yangu anafanya mambo ya ajabu kiasi hichi, kumbe huyu mchungaji ndio anayetumia mapepo, kumbe mzee wa kanisa ndio anayemloga mwanangu, kumbe 1 2 3. Lakini ukishajua kwamba pepo ni la uongo, hautafanya biashara hizo za kuzungumza na mapepo wala kuyasikiliza. Yesu alichofanya ni jambo moja, aliishia kwenye swali moja tu, unaitwa nani? Full stop. Mambo ya kusema umetumwa na nani, umetumwa kufanya nini? Kazi za mapepo zinaeleweka, ni kuua, kutesa watu, kunyanyasa, kuwaondoa watu kwenye mapenzi ya Mungu. Kazi yako kama mwana wa Mungu ni kukemea mapepo yatoke, full stop. Yakianza kukuambia tumetumwa na mchungaji, wewe haikuhusu, ambie toka hapa, sio mahali pako.
Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu tunapambana nayo katika ulimwengu wa roho, na yenyewe silaha mojawapo unatumia ni hila, kuleta uongo. Wewe unachopaswa kujua ni kuyakemea yatoke. Usiulize mambo mengi. No more stories. Jina lako basi umejua hili ni pepo la aina gani, na hata kama likikudanganya, kemea pepo litoke. Uongo ambao shetani pia wanatumia ni katika kufanya nini? Katika kuhalalisha tamaa za mwili kwa kutumia hata maandiko wakati mwingine. Kwa mfano, mtu anajikuta amefikia pointi ya kujishawishi ndani ya mwili wake kwamba ninashawishika kufanya zinaa au uasherati. Anasema kwani ni Mungu mwenyewe aliyeumba hisia hizi. Haina shida. Kwanza Mungu anaokoa roho, haokoi mwili. Lakini neno la Mungu linasemaje? Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hamjui kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Ukishajua kweli hii, Bwana Yesu asifiwe, utajua kwamba kumbe shetani anavyoleta ushawishi, anavyotaka kunifanya nione kwamba ni jambo la kawaida zinaa, mwili wangu unapaswa kuwa safi, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya! Na kama ni hekalu la Roho Mtakatifu, linapaswa kuwa safi, linapaswa kuwa takatifu. Neno la Mungu linasemaje katika kitabu cha Warumi 12? Paulo anawaeleza watakatifu, anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu inayopendeza mbele za Mungu. Haleluya! Kumbe miili yetu ni dhabihu takatifu. Dhabihu ni sadaka. Miili yetu ni sadaka. Hatuwezi tukavitoa viungo vya mwili wa Kristo. Tena miili yetu ni viungo katika mwili wa Kristo. Hatuwezi tukavitoa viungo kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya ukahaba, kwa ajili ya zinaa. Kwa nini? Kwa sababu miili yetu ni mitakatifu, imeoshwa kwa damu ya Yesu. Sio roho tu inayookoka, hata miili yetu inatakaswa kwa ajili ya kuwa sadaka safi mbele za Mungu, kwa ajili ya kuwa hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya! Nampenda Yesu. Unajua hila za shetani ni katika kutufanya tuondoke kwenye kweli ya neno la Mungu. Ila tunapoijua neno la Mungu, kweli ya Mungu inakaa ndani yetu, na tunaweza kuziteka fikra za zote zipate kumtii Kristo. Kuna wakati shetani anaweza akaleta mawazo, akaleta fikra za kutudhoofisha. Kwa mfano, unaumwa, upo katika shida, akwambia huchomoki hapa, huvuki hapa, utakufa, utadhalilika, utadharaulika. Lakini ukiwa na neno la Mungu unamwambia sitakufa bali nitaishi. Kwa kupigwa kwake nimepona. Ninajua dhiki inayopita hapa sasa ni dhiki ya kitambo tu, maana neno la Mungu linasema sitawapungukia kabisa. Neno la Mungu linasema sitawaacha kamwe. Unajua katika ugumu huu ninapita, neno la Mungu limeshasema ni nyakati tu, kila jambo lina wakati wake. Niko katika wakati ambao ninajua mwisho wake ninainuka na ushindi. Kwa nini? Kwa sababu unajaribu kuziteka nyara fikra zote ambazo zinainuka kinyume na neno la Mungu zipate kumtii Kristo. Akisema utakufa, unasema Kristo Yesu ni uzima wangu. Haleluya. Ugonjwa huu utakuwa, hauwezi kuniua kwa sababu ninaye Roho wa uzima. Haleluya. Akisema wewe umekataliwa, unasema nimenunuliwa kwa damu ya Yesu. Akisema wewe ni mwana wa shetani, eti kwa sababu umetenda dhambi juzi. No, unasema mimi ni mwana wa Mungu, hata nikianguka mara saba ninainuka tena. Ninachofanya ni kusogelea kiti cha rehema na neema na kupata utakaso na kupata nguvu ya kusonga mbele tena. Haleluya. Usikubali maneno ya shetani ya kuangushe. Usikubali uongo wa shetani ukuangushe. Lazima tusimame kwenye kweli ya neno la Mungu ili tuweze kutisha kila fikra. Yanapokuja mawazo, yanapokuja mafundisho, lazima ukae katika utulivu wa Roho Mtakatifu. Umwambie Mungu akufundishe, Roho Mtakatifu akufafanulie, akusaidie. Tunafahamu ya kwamba yeye Roho Mtakatifu ndio mwalimu wa kweli, ndio kiongozi wa kweli, ndio msaada wetu. Yeye ndio akutufundisha kweli yote. Sasa ili tuweze kuijua kweli yote, lazima tuwe wanyenyekevu chini ya mkono hodari wa Mungu apate kutufundisha na kutuinua katika wakati wake.